Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Kibali cha Mungu juu ya maisha yako kinafanya upate kukubalika. Kinafungua milango ambayo hata na wewe hukudhani siku moja itapata kufunguliwa. Kinafanya mambo ndani yako, inafanya usahau kila machozi ulilia na kila jambo ambayo ulipitia. Bwana asifiwe sana. Tuna mfano wa huyu msichana ambaye anaitwa Ruth. Katika kitabu cha Ruth tuna hadithi ya mama anaitwa Naomi na bwana wake ambaye anaitwa Elimeleki. Maandiko yanatuambia wakatoka Bethlehemu kwa sababu kulikuwa na njaa, na wakaenda nchi ya Wamoabi kwa sababu huko ndio kulikuwa na chakula. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, saa zingine chakula ni mzuri na saa zingine watu wamejikuta kwa mtego kwa sababu ya chakula. Wana wa Israeli walijikuta utumwa Misri kwa sababu ya njaa. Hapa sasa hii familia ya Naomi wametoka Bethlehemu, mahali ambapo maana ya Bethlehemu ni mji wa mkate, mahali pa mkate. Wameenda kwa Wamoabi. Na maandiko inatuambia walipofika kule walienda kutafuta chakula, lakini badala ya chakula wakakutana na mauti. Elimeleki akafa na vijana wake wawili pia wakafa. Na walipokuwa kule walikuwa wamekwisha, hawa vijana walikuwa wameoa wasichana wa Kimoabi kule wawili, Ofra na Ruth. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba baada ya hawa kufa na huyu mama akaachwa na hawa wasichana wawili, akawaambia sasa ninawaomba kila mtu arudi tu kwao, kwa sababu sasa mimi hata sina uwezo wa kuzaa tena. Kwa hivyo nyinyi tu mrudi tu kwenyu, mjaribu bahati. Bwana asifiwe sana. Lakini mmoja yeye akaamua yenyewe, hapa naona hakuna future, wacha nirudi. Bwana asifiwe sana. Lakini Ruth, huyu mmoja, Ruth akasema ya kwamba mimi sirudi. Mahali unaenda nami nitaenda, na Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. So tutaenda, na kama tutaenda tukufe, tukufe pamoja. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna wakati mtu anapitiaga changamoto zinafuatana mpaka unajiuliza ni kwa nini, kuna nini? Huyu mama ametoka kwa sababu ya njaa, Ameenda nchi kutafuta mkate, kutafuta chakula. Wamefika kule, mume amekufa, watoto wamekufa, vijana wake, amebaki peke yake. Wakati unaona hata anarudi Bethlehemu na wanamuona wanasema huyu ni Naomi, anawaambia msijaribu kuniita Naomi, mniite Mara, kwa sababu yale nimekutana nayo ni mambo machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza fikiri kwa sababu mambo haya unakutana nayo, baada ya hii, hii ingine ikafuata, baada ya hii ingine ikafuata, hata hujamalizana na hiyo umepigiwa simu, sasa unashindwa. Wacha nikwambie, wacha kuanza kutafuta sababu kwa waganga. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mara nyingi watu wakishaona imefuatana hivi, kama hiyo sasa, huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa, hai hai, eh? Tafuta mganga mmoja hapo wa kutoka Kitui au kutoka mahali ingine. Ndio ule anakuambia, hata anajua ukienda anakuambia, najua mwenye amekula wewe. Mimi najua. Unajua mama mko wako. Si unajua hakutaka uolewe hiyo boma. Na wewe unasema Bwana asifiwe sana. Huyo tu ndiye amekukula. So unatoka hapo ukiwa umejijaza. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, jibu ya masaibu yako iko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na huyu ni Mungu ambaye ametuahidi ya kwamba hakuna majaribu itatushinda. Hata yakija mengi, anajua ya kwamba tutakuwa washindi. Bwana asifiwe sana. Hii familia inarudi ikiwa na uzito mwingi sana. Wanarudi wakiwa na uchungu mwingi sana kwa sababu ya mambo yale wamepitia. Inawezekana hata na wewe leo kuna uchungu umepitia. Na mimi nataka kukuambia kibali cha Mungu kinaenda kubadilisha hiyo hali siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inaenda kubadilisha hiyo hali siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Nataka tuone jinsi kibali kilivyoweza kubadilisha maisha ya Ruth na Naomi. Kibali. Bwana asifiwe sana. Unaona, kitu ya kwanza nataka uelewe hivi. Huyu mama alikuwa amepika mahali, alikuwa amefika mwisho. Uchungu aliokuwa nao ulikuwa mwingi sana. Lakini Ruth amesema, sikuachi mama. Siwezi kukuacha wakati wa uchungu kama huu. Mahali utaenda, mimi nitaenda. Ni watu wangapi wapendwa wanakubali kusimama na wewe wakati wa shida kama hiyo? Ni watu wangapi? How many people are they ready to stand with you in times of trials kama hiyo? Hakika hao ndio marafiki yako. Lakini wengi wakati unapitia hali kama hiyo, ndio wanaona ya kuandika. Bwana asifiwe sana. Ndio wanaona ya kusema. Na wanasemaga hata walikuwa wameonyeshwa. Sijui walionyeshwa wapi. Hata nilikuwa nimeona tu atapitia hii. Hata tu nilikuwa nimeona tu. Ulionyeshwa wapi? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, how many people do you think can stand with you at times like that? Bwana asifiwe sana. Again, je, ni watu wangapi kati yetu siku ya leo tunaweza still kukubali kusimama na Mungu wakati wa uchungu kama huo? Watu ngapi wanaweza kusimama na Mungu wakati wa uchungu kama huo na watokee wakisema Bwana asifiwe? Many people wakijikuta katika hali kama hiyo wanaanzaga plan B.
Wanatafuta njia mbadala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata ukiona watu ni wengi hivi, hata wanakuja kanisani, kuna watu bado hata sasa hivi watasema Bwana asifiwe, lakini bado hata sasa hivi tu wako hapa, wako na hirizi. Bwana asifiwe sana. Zimefungwa tu kwa kiuno, vitu tu zimekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajijua, hatusemi utoe nguo, usijali, hatutasema hivi. Yeah? Yeah? Ni watu gani hao wanaanza kusimama na Mungu wakati wa uchungu namna hiyo? These people walisimama na Mungu even wakati wa uchungu namna hiyo. Na watu kama hao ambao wanadhihirisha ya kwamba Mungu ni Mungu, niwe katika shida nisiwe katika shida, bado Mungu ni Mungu. Hao ndio watu ambao kibali cha Mungu huwa hakitoki juu yao. Bwana asifiwe sana. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwa kabisa kabisa ya kwamba msipoinamia sanamu mtaingia katika tanuru la moto. Wanasema ni sawa, hatutainamia, tuingie katika tanuru la moto. Hata tukiisha, hata tukiungua, tuishe, bado Mungu ni Mungu. Na hata tukiokolewa na Mungu, bado Mungu ni Mungu. It is that kind of faith ambayo inafanya kibali cha Mungu hakitatoka juu yako. When God is God, no matter what you are going through. Bwana asifiwe sana. Kuna watu Mungu ni Mungu wakati wa mambo mazuri, lakini wakati wa machungu Mungu anawekwa kando. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kama wale watu kusema utaenda kama ni chai tu mnakunywa, inaletwa mnakunywa. Shaweka chai hakuna hata kushukuru, chup mnakunywa. Lakini sasa wacha ugali kuje na nyama ya kuku, tushukuru wapendwa, wacha tushukuru kwa ajili ya hii. Bwana asifiwe sana. Najua Mungu ametusaidia sana. Sasa kwa ajili ya kuku na ugali kubwa tunaona Mungu. Yaani wakati mambo ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kama unahitaji kuona kibali cha Mungu, let God be God in your situation. No matter wakati mambo ni mazuri, no matter wakati mambo ni magumu, no matter hata wakati inaonekana kana kwamba hakuna njia, Mungu anasema atatengeneza njia mahali hakuna. Bwana asifiwe. Hallelujah. So tunaona habari ya huyu msichana anaitwa Ruth. Kitabu cha Ruth chapter number 2, tusome tu, tutaenda tukirukaruka kidogo alafu tuelewe. Lakini ningependa tusome verse number 5. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema, kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je ni msichana wa nani? Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kutoka hapo mwanzo, Ruth walipofika Bethlehem akaamua kwamba ataenda kuokota zile grains. Bwana asifiwe sana. Na alipoamua kwenda, akaenda kwa shamba la Boaz. Lakini alikuwa anataka at least hata si kwa hiyo shamba, kwa hiyo shamba ambayo ilikuwa karibu. Maandiko yanatuambia kwamba kufika tu hivi Boaz akamuona, akauliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je ni msichana wa nani? Bwana asifiwe sana. Kibali cha Mungu juu yako kinafanya uonekane. Bwana asifiwe sana. Yaani kibali ya Mungu juu yako itafanya uonekane katikati ya watu wengi hivi, utaonekana tu. Bwana asifiwe sana.
Wewe unataka kuonekana, wacha mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Tafuta tu kibali cha Mungu, kitakumulika tu pahali huko, kitamulika wewe tu pahali huko. Bwana asifiwe sana. Umeenda kutafuta kazi na watu ni wengi, mumepeana barua zenu, barua yako tu itaonekana kwanza. Labda hata ilikuwa chini, mwenye kuweka zikaanguka, kuanguka saa ile zinachukuliwa, iliyokuja juu ikawa ni yako. Bwana asifiwe sana. Maana kibali cha Mungu kinafanya uonekane. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaweza kuwa wamejikwatua masuti pale wamejipiga suti ya kisawasawa, na wewe juu haukuwa na uwezo, ulichomoka tu vile ulichomoka na kasweta yako na nini, lakini finally barua itakayopita inasemekana ni ya fulani wa fulani. Ninaomba kibali cha Mungu kikumulike, upate kuonekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Boazi anasema hey, na kulikuwa na wengi na wasichana hata walikuwa wengi sana, na ule msichana, na ujue huyo msichana ametoka kwa shida. Kwa hivyo hata usikufikiria ati yako na mavazi ya juu sana. Mtu anaenda kupiga kelele lazima amevaa manguo yenye hata Bwana asifiwe. Lakini haijalishi umevaa nini, kibali cha Mungu kitakumulika mahali huko katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikia vile inaendelea kusema verse 6, tusonge tu verse 6 na hapo. So ikasemekana ni yule msimamizi aliyowasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Bwana asifiwe sana. Sikia verse 8. Twende haraka. Verse 8 inasema, basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae hapa hapa karibu na wasichana wangu. Bwana asifiwe sana. What that means ni kwamba kibali cha Mungu kinakuweka mahali unastahili. Bwana asifiwe sana. Mahali unastahili. Kibali kinasema, kaambiwa sasa wewe usiende huko kwa hao wengine. Usijaribu. Tumesha kuona. Hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Pamoja na wasichana wangu hapa hapa ndipo utakapokuwa. Ninaomba kibali cha Mungu kikulocate mahali unastahili. Kikuweke mahali unastahili. Kikuweke mahali unastahili katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So tukiendelea mstari wa 9, mstari wa 9 inasema, macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguze? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe unywee walioyateka hao vijana. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, kibali kinakulinda. Bwana asifiwe. Inasema vijana waliambiwa, ukithubutu huyo msichana, ujue wewe mambo ni matatu. Bwana asifiwe sana. Lazima kipsengo ukikaribia. Bwana asifiwe sana. Hii kitu ni tamu. Bwana asifiwe sana. Msichana amepata kibali, ambaye usijali, nishatoa amri ya kwamba mtu asijaribu. Bwana asifiwe sana. So kibali kinakuprotect. Jambo la pili ikawa hapo hapo inasema, tena ukiona kiu uende kwenye vyombo nawe unywae walioyateka hao. Ukisikia kiu usiende mtoni, utakunywa ile wameleta. Bwana asifiwe sana. Yaani hii kibali ni safi. Bwana asifiwe sana. Yaani msichana ametoka Moabu akiwa na vumbi, lakini sasa anaambiwa hata hauendi mtoni. Hao vijana ile maji wameteka unaenda kunywa na usiombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali kina provide. Bwana asifiwe sana. Kibali kina provide. Verse 12. Verse 12 inasema, mstari wa 12 inasema, Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Bwana asifiwe sana. Bwana akujazi. Hii ni kusema Mungu akulipe. Bwana asifiwe sana. Si tuliona vile ilifanya Waisraeli? Si walilipwa? Hapa sasa maandiko inasema upewe thawabu kamili na Bwana. Whatever you lost upate. Naomba siku ya leo kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Kila kitu ambao umepoteza, Bwana akujaze. Bwana akurejeshe. Kuna kurejeshewa. Bwana asifiwe sana. Alafu pia sio hiyo tu. Bwana asifiwe sana. Sio hiyo peke yake. Inatuambia hivi, mstari wa 17 inasema, basi Ruthu akaokota masazo kondeni hata jioni, kisha akazipura zile nafaka alizoziokota zikawa zapata efa moja ya shayiri. Tena mtoleeni kidogo katika matita na kukiacha, na ukiokote, wala msimkataze. Akajitwika akaenda zake mjini, akamwonyesha mkwewe zile alizoziokota, akavitoa vile vyakula alivyovisaza alipokwisha kushiba. Bwana asifiwe sana. Yaani maandiko ilisema kwamba achukue ile ataweza, na sio hivyo, mrudi kule mchukue zingine kwa matota, mkuje mumuongezee mpaka ijae. Ninaomba kikombe cha mtu kijae. Naomba kuwe na overflow katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Huyu msichana alienda na uoga, sasa anarudi na zaidi. Amri imetolewa, ile amechukua, mkiona haitoshi aongezewe ijae. Ninaomba Bwana akuongezee katika jina la Yesu. Unajua ya kwamba Mungu wa Ruth ndiye Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Mungu wa Abrahamu ndiye Mungu wetu. Huyu ndiye Mungu ambaye anasikia kilio cha watu wake. Huyu ndiye Mungu anafanya maajabu. Ninaomba siku ya leo kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Sijui umelia siku ngapi, sijui umehangaika siku ngapi, sijui ulikuwa umefika mwisho ukaona kama imeisha. But nataka kusema hivi, we have a God of a second chance katika jina la Yesu. And it is like this, it is not over until God says it is. Bwana asifiwe sana. Haijalishi hata kama watu wamekuita umekwisha, haujaisha. Maana kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Leo hii naomba kibali juu yako. Naomba kibali cha Mungu juu yako. Mungu akusaidie, Mungu akuinue, Mungu akubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele.
Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.